Tukiwa kwenye break ya FIFA tumepata nafasi ya kuja kuzungumza na Nazareth Upete, mchambuzi wa masuala ya kimichezo, kuhusiana na namna ambavyo analitazama kundi la Young Africans na mpinzani wa kwanza ambaye Young Africans anakwenda kukutana naye pale katika uwanja wa New Amaan visiwani Zanzibar. Si mwingine ni AS FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Lakini katika kundi hilo hilo Young Africans atakutana na Al Ahly ya kule nchini Misri, lakini pia atakutana na JS Kabylie ya kule nchini Algeria. Ni kundi la namna gani? Lakini pia mpinzani wa kwanza wa Young Africans nyumbani, pengine Young Africans afanye kitu gani? Lakini ujio wa kocha Petro na mchezo wa mwisho wa ligi ambao amecheza pale dhidi ya KMC, namna ambavyo amepata matokeo, kitu gani hasa amekinote kwa mwalimu huyo mpya wa Young Africans na benchi la ufundi, lakini pia kuelekea mchezo huo wa kimataifa. Naitwa Zaina Mohamed, niko na Alhaji Zuberi Mputa. Hii ni Ayoma Media, karibu. Upete, habari yako?
Alhamdulillah.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, wallahi niko vizuri.
Mambo yanaenda sawa bana.
Shwari alhamdulillah.
Tumeshuhudia Young Africans tayari kundi lilishatangazwa na watu wakazungumza mengi kuhusiana na kundi la Young Africans. Kwako sijapata mtazamo wako kuhusiana na kile ambacho unakiamini kwa Young Africans. Moja ya timu ambazo washakutana nazo mara nyingi ni Ahly kwa Mkapa kule Cairo, lakini kuna JS Kabylie hapo, lakini kuna AS FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Yanga watu wanasema yupo kwenye kundi la kifo. Kwa mtazamo wako kundi lao nalizungumziaje?
Yeah, absolutely ni kundi la kifo kwa sababu sio tu kwetu sisi tunaotazama mpira, hata CAF wenyewe wana declare kwamba ndo kundi ambalo lina macho yote yatakuwa pale. Ulikuwa unaona all eyes on group B, who will win, who will qualify to the next stages, kitu kama hicho. Ni kundi ambalo lina mtazamo tofauti kwa sababu timu tatu zinatokea ukanda mmoja kwa maana ya UNAF, alafu timu moja inatokea ukanda wa tano wa kimpira wa CECAFA ambao ni Young Africans, na kuna mpira tofauti kabisa kwenye hizo pande zote. Kwa maana ya UNAF wana mpira wao, tunasema ni ukanda namba 1 wa mpira. UNIFFAC wanafuata hapo na kina Wafu, lakini pia kuna COSAFA, alafu kuna upande wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Ukitazama maeneo yote haya, ukitazama nchi zote hizi kwenye hizi kanda zote, bado utaona ni nafasi fulani ambayo sisi tunahitaji zaidi kujiimarisha, lakini wale wenzetu tayari kuna hatua wameshapiga. AS FAR Rabat timu nzuri sana. Kwa Morocco unaweza ukasema katika timu ambazo zimekuwa na consistency kwa miaka mitatu ya hivi karibuni ama minne ya hivi karibuni, huwezi ukaacha kuwataja AS FAR Rabat. Wameshatoa ubingwa mara moja wa ligi ya Morocco, wameshafika kwenye robo finali ya Champions League, wamefika kwenye group stage ya Champions League, wana hiyo advantage ya mwendelezo. Lakini JS Kabylie ni timu ambayo huwa inaingia na kutoka kwenye nchi ya Algeria, na hili ni kawaida la soka la Algeria. Kwa wale ambao hawafuatilii Algeria, ni ngumu sana kumkuta mtu ana dominate kwa muda mrefu sana. Mara nyingi wanaingia toka. Unaona soka la Zanzibar lilivyo, ndio timu nyingi za Algeria pia ziko vile. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza ukasema kuna timu mbili tu bora. Wale wana Entité Setif alikuwepo akaja kapotea. JS Saoura pia anaingia na kutoka. Unakuta CR Belouizdad anaingia na kutoka. Kuna wakati ambao unakuta zinaingia timu tofauti tofauti, sijui akina Belouizdad akina nani, wote hao ni timu kubwa ambazo zilishawahi kufanya. Kuna kipindi alikuja Oran akaonekana kama anataka kufanya makubwa, lakini na yeye baadaye amekuja kupotea. Kwa hiyo kwenye tafsiri ya msingi ya soka la Afrika Kaskazini ni mpira fulani ambao kwanza hauna mawa, hauna mambo mengi, lakini cha pili ni mpira fulani ambao wao wanapenda, yani wanawishi mpira, ni crazy about football, crazy scenarios about football. Kwa hiyo ndio maana ushangai sana kuona wengi wanalihusisha na kundi la kifo, kwa sababu timu tatu zinatoka ukanda mmoja zinazocheza mpira unaoelekeana, alafu moja anatoka sehemu nyingine kabisa, lakini akiwa ameshajitofautisha ama ameshajitanabaisha wazi kwamba yeye ni miongoni mwa timu zinazohitaji kutazamwa kwa jicho pana zaidi, hasa kwa mazingira ya kwamba tayari Ya ameshacheza kwenye hizo stages kwa ukubwa wake, lakini pia anafahamika kama miongoni mwa timu ambazo zina njaa ya kuweza kufikia mafanikio fulani barani Afrika. Kwa hiyo kiujumla ni kundi gumu, ni kundi ambalo wanaosema la kifo wapo sahihi zaidi, kama ambavyo wengi wanasema ni kundi gumu.
Young Africans umezungumza hapo kwamba na ile matamanio ya kufanya vizuri kwenye Champions League, kuwa pale kama moja ya timu ambazo yupo kwenye kundi lile gumu, inaongeza kitu au kama kutazamwa zaidi pengine kama timu tishio Afrika?
Visibility yake na ya kutazamwa inaongezeka automatic, kwa sababu watu wa Algeria wanafuatilia pia timu yetu inaendeleaje, watu wa Morocco wataangalia timu yetu inaendeleaje. Na ukumbuka ni Champions League. Sasa hivi Morocco wapo na RS Berkane ambayo si timu pendwa ya watu wa Morocco. Yaani si RS Berkane kwa watu wa Morocco wanaiona kama timu fulani hivi ya pembeni, ni kama Pyramids nchini Misri. So ukitoa ile RS Berkane, timu gani nyingine ambayo itafuatiliwa zaidi? Ukiachana na Wydad ambayo popote wanapokuwepo wanafuatiliwa, Olympique de Safi hawezi kufuatiliwa pia kwa sababu ni timu ya kawaida. Means macho yatakuwa sehemu mbili, Wydad na AS FAR. Unakumbuka RS Berkane ametoka kutoa ubingwa dhidi ya Simba, lakini watu wa Morocco hata hawashtuki, yani wanaona timu fulani hivi ya watu wa pembeni na nini. So ni tofauti kidogo na AS FAR ambayo ni timu ya watu wote, kwa sababu ni timu ya jeshi la taifa la mfalme. Wale wanatazamwa kwa ukubwa wao chochote wanachokifanya, kwa sababu ni timu unaweza kusema ndo nguvu yote ya ufalme wa Morocco ipo pale. Kwa hiyo nafikiri visibility ya Young Africans kwenye maeneo mengine, kwa maana ya utazamwaji na ufuatiliwaji pia itaongezeka kwa kiwango kikubwa. Al Ahly, hakuna asiyejua Al Ahly barani Afrika, otherwise hufuatili kabisa mpira. Ndio timu ambayo ina wafuasi wengi zaidi barani Afrika. Kwa hiyo sidhani kama kuna doubt kuhusiana na ufuatiliaji wa Al Ahly. Na Yanga na Simba zinafuatiliwa sana ukanda wa Arabuni, tofauti na watu ambao wanachukulia poa. Uzuri wewe unaona ukisafiri huko, yaani mtu ukimwambia Yanga wanacheza leo au Simba wanacheza leo, hapati shida sana kuweza kuzijua. Ni tofauti na mtu wa Tanzania leo ukimwambia El Masry anacheza, lazima iwe inakutana na Simba na Yanga ndo atafuatilia. Lakini El Masry sijui anacheza na Talal El Geish, watu wachache sana ambao wanaweza kawa wanafuatilia. Labda si wengine ambao tunaupenda huo mpira wao, basi ndio tutajikuta tunafuatilia, ama ni sehemu ya kazi za kawaida, basi ndio lazima utajikuta unafuatilia. Lakini Simba na Yanga kule kwao ni timu ambazo zinazungumzwa sana na zinafuatiliwa pia kwa ukubwa wake.
Sawa, Young Africans mchezo wa kwanza wanakwenda kukutana na AS FAR pale visiwani Zanzibar. Ni mpinzani wa aina gani kwa hivi karibuni? Ubora wake, madhaifu yake?
Kwanza AS FAR Rabat ni miongoni mwa timu chache za Morocco ambazo zinacheza mpira wa Kiarabu. Unajua timu nyingi za Morocco zinacheza mpira katikati ya mpira wa Hispania.